Riggy G, while you were away, the last 2 months you were away, there was no opposition in Kenya. Matiang'i was here, Kalonzo was here, the who's and the who's who ride on you. They were here, but they did nothing. They said nothing. You're back in less than 1 month, in less than 1 week. Ni kwanjia kururuma guku. Everything is now working. Accountability is being demanded for. Everything is working now as it should work. And then you tell me that, oh, Riggy G is expected to say so and so tosha. If you are not putting up a good fight like Riggy G, go and support his presidency. If you are not, ati sasa, ati Riggy G, hiyo vita yote anapigana aseme so and so tosha in 2027. Let him fight to the last minute. Kama Riggy G hatakuwa kwa ballot, tujue enyewe he has done everything possible, he will not be in the ballot. But as far as I am concerned, it is Riggy G 2027. You know, you can't expect the man to put up such a good fight and then you are there expecting that he will say, oh, so and so tosha. Wewe hapana, go fight like Riggy G. Patanani huko mbele mkipigania hii nchi kama Riggy G. He's back and in less than 1 week, things, heads are rolling. They know the sheriff is back in town. Oh, everything seems to work now in terms of accountability. Na gutwira uria maundu maikarite. Wasenguyas. Kama si Riggy G 2027, mimi sijui itakuwa nani. Hapana, acha ikuwe Riggy G. The man is putting up a hell of a fight. And then you expect him to say, ati so and so, tosha. Ati hapana, kama si Riggy G, wacha ikae.
Good morning, Kenyans. My Wembe point today is the interview the former Deputy President Rigathi Gachagua had yesterday with Yvonne Okwara in Citizen TV. I have this to say. Gachagua can be a blessing for us to send Ruto home one term. He also can be a curse in the opposition. A blessing in that he's exposing the rot in this government because he was an insider. A case in example, President Ruto has been accused by even international community for working with the rebels and even Al-Shabaab. When Gachagua was asked by Yvonne if there is any evidence, he said not even evidence, he was there. He is the one Ruto alituma airport kuendea the Sudan rebel, head of rebels, anaitwa Hemedti. Yvonne akamuuliza, maybe it was an official meeting ya kuongea about the security of Sudan. Akasema no, he was in that meeting and Ruto and the rebel, head of rebels in Sudan, Hemedti, they were discussing about gold business. Imagine when children and women are dying in Sudan, that Ruto was discussing gold with the leader of the rebels. So he's coming out as a bold person who is exposing this regime. Also, Gachagua can be a curse. In that, ile mtindo wa wanasiasa kudhani maybe you are saying things and watu wameanza kupenda. Gachagua ameanza kusema that he will be there in the race for the president 2027. That lazima atavie. Let me tell you, Ruto will want a situation where the issues will be forgotten, where the killings, all the killing he has done will be forgotten, where all the plundering, hata hii pesa ya SHA will be forgotten. And he will want a contest to take chances, because Ruto knows the shame of one term is inevitable, ataenda nyumbani. But he will want to take his chances na kuuliza watu, between this kettle, which is black, and between this pot, who do you want? When Kenyans will not go to an election of issues, but between huyu mbaya Gachagua na mimi, ama mimi mbaya na huyu Gachagua, mnataka nani? That is what Ruto will want. So I told Kenyans, if Gachagua will be cleared by IEBC, mjue it is Ruto's card. He will even go ahead kudanganya ni funding whatever, and Ruto, he can even fund him chini ya maji without Gachagua knowing, so that he can be a presidential candidate. That is the curse I'm talking. But he is a blessing. For me, the reason I support Gachagua, I want him to be like the biblical Samson, the one who confessed to God that alikuwa amekosea na alikuwa analipia makosa yake. But he requested God to give him one last chance to redeem himself so that he can take his enemies down with him, so they can all go down. So what we want with Gachagua is the one-term slogan to continue, but you should not think that Kenyans are voting for him to replace Ruto. Then What change are we talking about? The only thing we want for him ni ashike hizi pillars like the Samson in the Bible za this Kasongo regime, azitingize kabisa. Hiyo tutamwombea Mungu ampe nguvu kabisa, the Samsonic strength, so that all the enemies of Kenyans wenye wanakula pesa SHA, my friend, hospitals wana receive pesa za wagonjwa while our mothers and kids are dying in hospital kwa sababu ya kukosa hospitali. All the strength, all the pillars za hii regime, Gachagua aende nazo chini so that Kenyans going to 2027, you can choose a leaders. I told people, don't have Gachagua in mind because of the great interviews he's having or having great debates. If you think Gachagua is the best because of those debates or those interviews he is having, then wewe bado hujaenda. Just go back towards 2022 election. You will see the interviews that Ruto used to do, my friend. Ruto alikuwa anafanya interview na TV towards 2022 election. Akitoka hapo, wamama walikuwa wanaweka mpaka tattoo, permanent tattoo za Ruto. Watu walikuwa wanavalisha watoto wao UDA colors. Akienda UK, my friend, is Cobham or Chatham House, Wakenya walikuwa wanajaa kusikiza Ruto. But I asked Kenyans, before this guy ana hii mdomo mzuri mzuri, ask yourself, interrogate who is Ruto. Now saizi ndio mnakuja kuona true colors of a person. People are judged by their action, not by their words. That is the Weme point for today.
Kenya mumesikia hiyo story, eh? Kutoka Riggy G akuje, my friend, ajalala arari, eh? Mamessage zile anatumia kwa simu, simu vile zinapigwa na hawa watu walimuimpeach sana sana watu wa mlima, eh? Nasikia kwa hiyo compound yake wanazunguka, eh? Wanazunguka na magari huko nje, eh? Wakimuomba tu msamaha, wengine ni kulia wanalia wakisema Gitungati hatukuwa tunajua mambo itakuwa hivi, eh? Huyu mtu ametushika hata koo kabisa, hatuongei. Sisi watu wa UDA hatuongei, wale watu sasa wanaongea ni hao watu wa ODM, eh? Ni kama hao ndio walitafuta hii serikali na sisi ndio tulitafuta, eh? Sasa tunasikia mbaya sana juu hivi sasa kama ungekuwa hatungeteswa, hatungekuwa tunateswa hivi sasa tunateswa. Sasa hii hatuongei, ukiongea kidogo tu unakosekana ama unatumia manini ma DCI wanakuwekelea makesi hazikai makesi, eh? My friend, bado hao watu kina Ruto wanakuinamishia sana. Ndio nasikia ndio wameandika kwa mtandao, Ruto amekuinamishia na wameogopa, eh? Na ndio unaona mpaka saa hii Raila ameenda huko majuu, eh? Juu ya ile kitu ilishangaza Raila zaidi ni siku ile ulienda JKIA, vile watu walikuwa wamekuraki na shangwe na nderemo, walikuwa wamefurahi zaidi, watu walikuwa wengi, eh? Lakini ukatumia magoons, eh? So Raila hapo ndiye aliingiza kiwewe na akaingiza baridi, eh? Akapigia Ruto simu akiwa majuu, akaambia Ruto, hata mimi nataka niende huko na mimi nikikuja muorganize watu wengi, hata mimi wakuje waniraki, ndio Gitungati aone hata sisi tuko na watu. Lakini my friend, Gachagua alikuwa amejaza ground, eh? Isipokuwa tu ni vile walimzuia kwenda Kamkunji. Hiyo Kamkunji, my friend, ilikuwa ijae hivi, eh? Lakini hiyo mambo yote ni kazi ya bure hii serikali ya broad based inafanya. Ha, Central watu wameamua ni DCP, chama ni DCP, eh? Na kwa ukweli ukitaka kujua Gachagua ni mnoma na hakuna opposition mkali kama Riggy G. Leo sikiza Citizen TV saa 3, my friend, ujisikie, usikie vile Gachagua atakuwa anatoa minyambo na minyamaruko na maskando zile ziko Kenya, vile serikali imepora, vile serikali imeangamiza wananchi, vile mpaka makadi za SHA wanakula kukura, pesa za SHA wamemaliza, pesa za watoto ya shule wamekula zote wamemaliza, eh? Mahospitali hewa ndio zinapelekewa pesa saa hii na mashule hewa. Juu kwa kweli ukiangalia mashule zilikuwa zinapelekewa pesa mpaka mashule zingine hakuna. Na unasikia ati shule fulani imepewa na hiyo shule hakuna, eh? Watu wa press walifanya investigation yao, wakaenda mpaka hospitali nyingine, kunasemekana hiyo ndio inakuwaga top 10 na huko pande ya Nyanza, eh? Walikuta, my friend, mbuzi ndio imezalia hapo nje. Hiyo hospitali sijui more than 10 years ago ijaitengeneza mtu, eh? Wakaenda mahali ingine na huko pande ya Rift Valley, eh? Ati shule, my friend, kwenda huko walikuta mapunda ndio ziko huko, eh? Punda zimezalia huko, ati hiyo ndio shule, lakini hiyo shule isomagwi na ilitumia pesa hazikai pesa.
My friend, ni kunoma, kumeleta noma. Ground sasa iko mbaya kabisa. Hii serikali imemaliza nchi kabisa. Sasa hizo mambo zote saa 3 leo. Saa 3 leo kwa Citizen ndio Riggy G anatoboa hiyo mambo yote. Opposition power, huyo ndio yako sasa opposition wa kulipua. Hakuna mtu mwingine anaweza lipua maneno kama ile. Riggy G leo atalipua. My friend, na ndio unaona wabunge wa Central saa hii wanamwambia tu kuwa tunajua, my friend. Tupige tu ukiturudisha na nyumbani, usitupige kama umetutoa na nje. Naye Riggy G anasema sasa wananchi ndio kusema, au ndio watamwamulia, na mimi siwezi ongea na nyinyi. My friend, Central kumeharibika. Niko huru.